Mmeingia wawili kwanza.
Tumeingia kwa sababu tumekutana, tumeingia, tumeingizana.
Eh? So mmepigiana simu mkasema bana inabidi tuingie pamoja.
Amna. Sisi wote sima. Kwa sio mbaya tuingie pamoja, unaonaje?
DULLY VANNY, hatujai kuona ukaribu wako na Amber bwana. Au ndio ile clip imepostiwa kwenye page ya AMBER LULU, like kama mtu amefichwa hivi tukahisi labda ni wewe.
Hamna, Amber mimi ni mshikaji wangu. Yeah.
Okay. Sawa, labda leo tumekuja kwenye uzinduzi wa album ya MARIOO, labda ushikaji wenu na MARIOO ukoje labda?
Mi MARIOO ni mshikaji wangu muda mrefu sana. Yaani tangu nadhani wakati anaanza muziki, mi ndo mtu pekee ambaye pia nilikuwa namsupport sana. Kwa hiyo ushikaji wetu umeanza muda na leo mpaka hivi anapiga hatua kubwa. Nimekuja kumsupport na kusikiliza ni nini amefanya.
Okay. Amber?
Kama ulivyosema MARIOO ni rafiki yetu na mimi pia nisha kushirikiana naye kwenye nyimbo, so ni mtu ambaye tuko naye kwenye industry, ni mtu ambaye pia anafanya vizuri na kitu cha leo ni kizuri, so tuna support yani inafaa kumsupport wanasema, au sio?
Okay.
Yeah.
AMBER LULU, unaonekana mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano yako sasa hivi.
Kwani jamani, tayari.
Umenenepa, eh? Shavu limetoka. Shavu shavu.
Hamna shavu tu ni mambo mengine tu. Mambo mengine labda kijacho tena anaifuata tena. Sasa hivi kahamia kwenye mashavu. Sio mbaya.
Kwa kumaanisha Amber ni mjamzito ama?
Hilo la kwako.
Umesema labda kijacho, so it means unamaanisha.
Yote mimi si mwanamke bwana, nikiongeza wapi mtoto wangu kashakuwa ule mkubwa, nikiongeza double double sio mbaya. Mbona watu wanafanya double na mimi naweza nikafanya tena double tena deka.
Okay.
Double deka nikaita wawili watatu hivi.
Okay.
Yule mshikaji hatujawahi kuona umempost hata sura hata mara moja. Kwa nini?
Sitaki.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani. Kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani.
Wewe uko mkono.
Na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mmegombana, mmeachana, mara Nuhu Mziwanda amesuluhisha.
Wewe bwana story mimi sijui, sielewi.
Eh? Eh? Ni kweli si ndio eh?
Amna bwana.
Ni mshikaji wa mkoani lakini.
Sio mkono wa hapa pale.
Mahusiano yenu yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Okay.
Samba, mbona unamficha ficha? Tatizo nini?
Mume wa mtu vipi? Hata akiwa mume wa mtu lazima nimfiche, hata akiwa mpenzi wangu mimi ndio nachagua wa kumweka. Kwani ni mume mtu aibiwe? Kwani uliambia mume wa mtu aibiwe nani? Kama wewe ukaa naye sawa, mimi namuiba tu fresh. Alafu tunaenda sawa.
Okay.
Yes.
Lini sasa labda utamweka hadharani watu wamjue?
Tumweke lini hebu tumweke?
Soon tu. Soon atawekwa hadharani, kwa hiyo mkae tayari.
Shemeji wa taifa mama mmempania.
Atakuwa shemeji wa taifa eh?
Hata leo itakiwa tuje naye sema tu tumechelewa kidogo.
Okay.
Amber, ni nini kinachokufanya usiweke mahusiano yako public kwa sasa hivi?
Mimi sijawahi kwanza kuweka gani, yani mapenzi yangu ambayo ilikuwa wazi ni baba mtoto wangu ni mmoja tu. Sijawahi kumweka mtu mwingine tofauti na yeye. So sipendi kwa sababu kuna vitu vinikuta nikaona sitaki, ya nini mimi? Kwa nini nikae nitulie kidogo ni relax. Mambo yani watu wanakuwa wengi kuna mahusiano mnajikuta marafiki kama wote mnashare mtu mmoja. Kisa yuko na AMBER LULU ya nini sasa? Sitaki, mimi sitaki kushare. Mimi napenda changu peke yangu, afu mimi na wivu, kwa sipendagi mazoea. Siwezi kugombana na mtu, siwezi kugombana na kila mtu. Kwa hiyo nataka tu niepushe shari na waja, sitaki shari hata nitafute hela.
Okay.
Ukimaanisha hivyo Amber alishawahi kushare mpenzi na rafiki yake mmoja.
Inatokea eh. Sio mara moja. Shida si marafiki bao sijui.
Ni rafiki yupi? Ni yule ambaye tunamfahamu ama?
Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako ukakuta yani kila saa hey, shame, hey, shame vipi? Si ungemwambia mimi tuna simu yangu mpigie ongea naye. Kwa sitaki hayo mambo.
Okay, Amber, vaa viatu kama mwanamke mwenzako, vaa viatu vya HAMISA MOBETTO. Labda kwa moment ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ndo wewe, comment yako ikoje?
Sasa ingekuwa na mimi hata mimi nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo lakini kwa ni mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana. Yani unajua unapoongea mtoto vitu mtandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akalailema. Sasa mama babangu naye. Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sio wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao. Kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa ni nani? Akiangalia anafanana na huyu. Kama kweli. Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh? Sio kitu kizuri.
Wewe kipindi kile umejifungua, mwanaume wako alitaka mpime DNA?
Hajawahi kutaka kwanza. Yaani angetaka yani mpaka leo yani asingekuja kumuona mtoto. Kwani ningempa mtu mwingine? Yaani mimi sio shida zangu.
Kwa nini sasa?
Angeenda kumpa mtoto DNA. Kwa nini uniamini sasa kama ni mtoto wako?
Yaani kwa nini? Kwani mimi chizi? Mpaka je kwambia ni mtoto wako? Mimi
Lakini watu wanadai kwamba wanaume wengi asilimia kubwa sasa hivi wanalea watoto ambao sio wa kwao.
lea ndo Mungu akusaidie kama una kizazi. Lea huyu ambaye wa mwenzio. Ni kweli kulea ni si binadamu kama vile mwingine. Kwani kuona mtoto unaonekana pia ni mwanaume.
Okay.
Kwa lea hata mwenzio sio mbaya. Mimi mwenyewe labda nilelewa na baba wa kambo sio wangu, najuaje?
Mahusiano yako na baba mtoto wako yakoje sasa hivi?
Yako mazuri tu, tunapeana hai, tunahudumia mtoto.
Okay. Sawa. DULLY VANNY, wewe mtoto labda lini?
Hapo hapo.
Yeah.
Mtoto.
Takuzalia mapisi.
Akanisalia Amber.
Ah ah.
Nini sasa hawezi au?
Ana mtoto kumbe huyu.
Wee.
DULLY VANNY ana mtoto.
Asa swali langu mimi najuaje kiuno chake baba?
Kwa sababu umesema umemzalia mtoto wa pili. Siamini kwamba
Najuaje kiuno chake?
Mtoto bado ila soon inshallah.
Shusha mic chini kidogo.
Yeah.
Soon lini sasa?
Nini tatizo?
Shida nini?
Soon tu.
Muda ndio huo mwanangu.
Sasa soon vipi? Muda ndo huu.
Ah, muda ndio huo, muda mwingine.
Mtu mnampangia, eti jamani mnampangia mtu mtamletea pampa.
Talazimisha. Eti kamwajini Uchebe ana mic moja kule so vizuri. Wewe Uchebe. Uchebe. Njoo bana huku. Njoo bana huku.
Huko kume happen.
Ana mic moja ujue wewe. Umekuja kama nani?
We mnafiki sana.
Hivi ni kweli DULLY VANNY ndo comedian ambaye analipwa fedha nyingi sana kwa sasa hivi?
Hiyo sio haja ya kuuliza hilo. Yaani hilo jibu mzee. Hilo sio la kuliuliza. Unaulizaje sasa?
Kwa sasa hivi mtu akimhitaji sasa DULLY VANNY kwa haraka haraka sasa akuandalie kiasi gani?
Ah, wewe ukitaka unihitaji nihitaji, alafu ndo tutaongea biashara. Yeah.
Okay. Kama nakumbuka vizuri Amber alishawahi kushare alama ambazo alikuwa zinaonekana kama amepigwa.
Chebe kule jamaa.
Hivi Amber, zile alama ni za baby huyu mpya ama zilikuwa za watu wa zamani? Kwa ulikuwa unashare muda kidogo, inaweza ikawa ameshatimia mwezi hivi.
Sijaelewa lini ilikuwa? Au sio love bite hiyo? Ni ma love bite mengine unajua ukiona watu wanang'ata ng'ata sana.
Okay.
Inaweza kuwa kama love bite, afu hujajua kama ni love bite.
Amber Lulu, by the way nimependa vazi ambalo umevaa.
Shika kamera, shika kamera.
Shusha kamera, tuangalie. Inaitwaje hii kwa haraka haraka?
Pisha nipite.
Gharama yake vipi Amber?
Kawaida tu wabongo wanajua jamani, msinijaze sana. Inatosha kwa leo.
10,000. 10,000 au?
3,000.
3,000.
3,000 tu.
3,000.
3,000.
Wewe Amber.